Tathmini ya shughuli hii ilivyoenda, kwanza tumefurahi sana sana kama Wizara ya Viwanda na Biashara kuona kwamba sasa wadau wote tunazungumza lugha moja, kwamba sekta binafsi na serikali zote zikifanya kazi pamoja kwa kufuata taratibu zinazohusika, kwa kuondoa vikwazo vinavyohusika, kwa kuelewa nini matakwa au mahitaji ya huyu sekta binafsi, nini matakwa ya serikali na nchi kwa ujumla. Kwa vyovyote vile biashara zetu zitakuwa vizuri. Kwa hiyo katika mkutano huu kitu kikubwa kinachozidi kufanyika ni jinsi ambavyo wakuu wetu wa nchi wote wana msimamo mmoja. Kwa mfano katika siku hii ya leo tunaona kabisa kwamba nchi ya Afrika ya Kusini, rais wao mpendwa Mheshimiwa Ramaphosa, lakini pamoja na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, jinsi hao viongozi wetu wawili kwa pamoja walivyoainisha nini kinatakiwa kifanyike ili kuhakikisha kwamba biashara inafanyika vizuri miongoni mwetu, na biashara hizo lazima ziwe ni zile ambazo zina balance, yaani kwamba sio mmoja tu ndio awekeze kwa mwenzake, bali wote tuweze kuwekeza katika nchi zote na kutumia fursa zilizopo kwetu sote. Lililozungumzwa ni kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto nyingi au mbalimbali za kiuwekezaji, za kiufanyaji biashara, za kiuendelezaji wa viwanda, lakini bado Tanzania, Afrika ya Kusini na bara hili la Afrika kwa ujumla wake ndilo lenye fursa nyingi za kiuwekezaji, za malighafi, za uongezaji thamani. Kwa hiyo wakati sasa umefika kuchukua jukumu letu kuhakikisha kwamba hakuna kulalamika, hakuna kuendelea kusema kwamba kuna matatizo, vikwazo, vikwazo, wakati hata hujajaribu kufanya lolote. Ni wakati sasa wa kila mmoja kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba anafanya kile kinachowezekana ili kutumia hizi fursa zilizopo na kuongeza hali ya maendeleo na kuondoa umaskini katika wananchi wetu kwa ujumla.